Swala kubwa, kazi yetu sisi tunasimamia sheria. Unaposimamia sheria, kitu cha kwanza lazima sisi wenyewe tutii sheria. Kwa hiyo hata wanasiasa huwa wanawaambia jambo la msingi, sheria zipo, ufuate sheria. Siasa fanya siasa sawa sawa kwa mujibu wa sheria. Ukienda tofauti na sheria inavyosema, wewe mwanasiasa utakumbana na wanaosimamia sheria. Na mimi sitakuwa sipendi gombana na mwanasiasa anayevunja sheria, kwa sababu unataka kugombana na polisi ya nini? Wewe sheria ndio imetamka kuwepo na siasa, fanya siasa kutokana na sheria. Ukienda nje ya sheria tutakumbana, kwa sababu ndio wajibu wangu kuhakikisha kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Lakini niseme tu tunakwenda vizuri, naona wako wanafurahia, lakini unajua wanasiasa tena naweza leo akafurahia, kesho akageuka. Lakini swala la msingi, kama unageuka unakwenda kinyume cha sheria, mimi sina namna nyingine, nitakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Lakini tunavyokwenda, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naona tunakwenda vizuri na wanasiasa wanakwenda vizuri. Wapo wachache unasikia tena wanakengeuka kwenye mitandao, kwenye nini, lakini na kwenye mitandao ukiyatumia vibaya, mwisho wa siku sheria ipo na imetungwa na wabunge, zitakupeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria na mahakama itachukua nafasi yake. Taarifa zinaonyesha hali ya uhalifu uko chini sana, na miezi 3 ya nyuma kumetokea matukio kidogo ya unyang'anyi wa barabarani, lakini bahati nzuri na taarifa iliyopo wote wamekamatwa, wako gerezani, lakini wanasema kwa muda mrefu, kwa miezi 2 mitatu hawajapata matatizo hayo. Lakini changamoto ambayo ipo kidogo ni mauaji haya yanatokana na imani ya ushirikina, lakini nimewaelekeza waweke nguvu kwenye swala la elimu. Lakini ukimpa mtu elimu kama hataka kuelewa, mwisho wa siku una enforce sheria, mwisho wa siku unamkamata unampeleka mahakamani. Lakini waombe viongozi wetu wa siasa, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu kwenye serikali za mitaa, ngazi ya kata, wajitahidi sana kutoa elimu. Kutoa elimu, watu wanaoelewa wanaacha kufanya uhalifu, wanabaki wale wachache ambao ni sugu, na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba mwisho wa siku utii wa sheria bila shuruti unakuwepo na wananchi wanafanya maendeleo yao. Nimeomba sana Watanzania wenzetu hapa Mpanda watumie hospitali hii, ni ya kwao, kwa sababu wasipoitumia then thamani ya kujenga hiyo hospitali itakuwa haipo. Lakini kikubwa zaidi ni mwataka viongozi na madaktari wa hospitali hii watoe huduma bora kwa wagonjwa, kwa sababu hii hospitali ya polisi ni hospitali ya serikali, kwa lazima wajali wateja, lazima waheshimu wateja, lazima wafiche siri za wateja, lazima wahakikishe gharama wanazolipa wateja wagonjwa zinaendana na uhalisia wenyewe. Lakini kikubwa, matumizi ya fedha za zahanati lazima zifahamike. Swala transparent kwenye swala la fedha za umma ni lazima liwepo. Kwa hiyo kimsingi ni hospitali ambayo itasaidia askari wetu wakipata matatizo wanakuja hapa, kwa sababu pia anapokea bima ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri. Lakini kikubwa zaidi pia kutoa huduma kwa wananchi ambao wanazungukia haya maeneo ili wasipate tabu ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu wataalamu tunao wa kutosha, tuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya tiba. Kwa hiyo niwakaribisha sana Watanzania wapate nafasi ya kuja kutibiwa hapa kwa ajili kesho na kesho kutwa. Mtu ukishakuwa na afya njema, then unaweza kufanya maendeleo, unaweza kuwasaidia Watanzania. Lakini kubwa zaidi nilikuwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa sababu ndiye ananiwezesha na mimi nawezesha hizo hospitali. Tumeleta zaidi ya milioni 35 ambazo ni maelekezo yake nimezileta hapa, zimefanya kazi pamoja na wadau ambao wamesaidia. Lakini kikubwa nilikuwa naomba wadau wengine pia wasaidie mikoa mingine, kwa sababu kuna mikoa kama mitatu mitano hivi ambayo hawana hizi zahanati, wasaidie ili polisi waweze kuwa na zahanati zao.
Na kituo hiki kimekuwa kikisaidia katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kwenye eneo la kutoa huduma kwa upande wa mama pamoja na mtoto, lakini pia kuna maabara nzuri sana iko hapa, na hata wengine wamekuwa wakitoka hata kwenye vituo vyetu vya serikali wanakuja hapa hasa kwenye hilo eneo la maabara. Kwa hiyo kuna maabara nzuri sana, lakini pia wanatusaidia eneo la chanjo, chanjo zote ambazo zinatolewa katika vituo vya serikali na vituo vya watu binafsi, basi na hapa wamekuwa wakitusaidia sana. Kwa hiyo kamanda, tukushukuru sana kwa kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto za kiafya kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mpanda.